Kusema kwamba msisahau kusubscribe hapo, kulike, comment kwa ajili ya kupata update nyingi kutoka Utaipenda TV channel la wana. Pia mkitufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, Facebook mtakuwa mmetisha zaidi. So kwa siku ya leo bana, nimekuja na update mpya, nimekuja na habari mpya ambayo labda ningeweza kutangazia watu, ningeweza kufikishia watu. Ni kwamba kuna onyo ama naweza kusema kwamba kuna umakini umeweza kuletwa mpya kwa wale ambao wanaenda hospitalini na watu ama na watoto. Ukienda hospitalini unatakiwa uweze kutekea mgonjwa wako, uweze kujua dawa gani unazitumia hospitalini. Unatakiwa kujua akibaki pale hospitalini anabaki na nani, anauguzwa na nani, mwangalizi ni nani, na yote yanaendelea pale, unatakiwa kujua yapi yanaendelea kuhusiana na mgonjwa wako. Bwana, huko mjini Ufaransa kuna changamoto ambayo imejitokeza kwenye hospitali ambayo inaitwa Saint Gregory pale Ufaransa. Kuna changamoto ambayo imetokeza ya kuweza kulawitiwa watoto wachanga, mahususi watoto wa Kiafrika. Unajua kwamba kuna watu wakienda hospitalini kwa sababu ya changamoto labda ya mambo mengi, waga wanaenda kuacha watoto pale hospitalini ama wagonjwa, na wanaenda nyumbani kwa ajili ya kuangalia mambo mengine ya kufanya, huku wakiwa wanategemea kwamba wanawaacha watoto pale ama wagonjwa pale mikononi mwa wauguzi, na wakitumaini kwamba wako salama na hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza kukutana nao, na wakiwaamini wauguzi. Lakini hapo kwenye Saint Gregory Ufaransa palikuwepo na muuguzi mmoja, ama naweza nikasema ni wauguzi wawili, mwanamke na mwanaume, walikuwa wakihudumia kwenye hiyo hospitali ya Saint Gregory. Sasa walipokuwa wakihudumia pale, walikuwa na mbinu zingine za kuchezesha watu video za utupu. So hivyo walikuwa wanafanya mtu akimwacha mgonjwa ama akimwacha mtoto, basi wao wanatumia nafasi hiyo kuchukua video zao. Naona. Nataka nitumie kwa lugha ambayo mtaweza kuelewa, nitumie kwa lugha ambayo pengine isije ikaeleweka vibaya machoni pa watu, japokuwa tunafanya ili kuwaweka watu waweze kuwa vizuri, waweze kuwa makini na kile ambacho kinaendelea duniani. Labda pengine inawezekana si Ufaransa tu, pengine labda hata Marekani inaendelea. Najua hiyo wale ambao wako Marekani wanaelewa hali ya Marekani ilivyo, na wale ambao wako nchi za wazungu wazungu wanaelewa kitu gani ambacho nakizungumzia muda kama na huu. So hawa daktari wawili ama naweza nikasema hao wahudumu wawili walikuwa wanatumia nafasi, ukimwacha mgonjwa wako, tena zaidi sana watoto wa Kiafrika, ukimwacha mtoto wako wao wanatumia nafasi hiyo kwa kuweza kufanya mambo yao, yani kwa kuweza kuchukua baadhi ya video ambazo si za halali na kuweza kutupa kwenye mitandao yao pale tu utakapomwacha mtoto wako na kuenda nyumbani, pengine ukitegemea labda wauguzi wako pale wataweza kushughulikia hilo swala la kuweza kutekea mtoto wako ama mgonjwa wako. Wao walikuwa wanatumia nafasi kuweza kuchukua video zao. Hivyo basi tulipenda kuweza kuwataarifu watu ama serikali ilipenda kuwataarifu watu kwamba waweze kuwa makini na kile ambacho wanaenda kukifanya hospitalini. Mgonjwa wako akiumwa, unatakiwa ujue kwamba anaumwa, anatumia dawa gani, unamwacha anatumia kitu gani, anatumia chakula gani, mwangalizi wake ni yupi anayemwangalia kipindi ambacho ni mgonjwa. Hivyo basi tumeweza kuchukua nafasi hii kuweza kuwapa tahadhari wale ambao wanakwenda kuwachukua watoto wakiwapeleka hospitalini, pengine labda ni kwa ugonjwa, mtoto hajisikii vizuri, unaenda tu kumwacha kule, anakuambia hawezi kurudi leo, atarudi siku fulani, alafu wewe unamwacha mtoto mwenyewe, wewe unarudi nyumbani. Hivyo ingekuwa vyema zaidi ukienda hospitalini na mtoto wako, hakikisha mpaka pale ambapo mtoto wako atakapojisikia nafuu, basi utaweza kutoka na mtoto wako, na kama kuna mabadilishano kutokana na mazingira, basi mmoja anatoka mwingine anabaki, ili kuweza kuangalia mazingira ya mgonjwa, kwa sababu watu ambao wanaenda kubaki na watoto wetu mahususi ni watu weusi. Watu ambao wanaenda kubaki na watoto wetu wanatumia nafasi hiyo kuweza kudhalilisha watu weusi na kuweza kufanya mambo yao kibinafsi. Unaona? Hivyo basi ningeweza kuwasihi kwa wale ambao wanaenda hospitalini, natakiwa Muweze kuwa makini na kile ambacho mnaenda kukifanya huko hospitalini, muweze kuwa makini na dawa ambazo mnaenda kuzitumia, muweze kuwa makini na kile ambacho mnaenda kukipokea huko hospitalini. Vivyo hivyo basi mtaweza kuweka video hapo chini ya waandamanaji ambao waliweza kuandamana huko nchini Ufaransa wakiweza kutetea haki ya wale watoto wao ambao labda pengine wameweza kuja kugundulika kuwa waliweza kutendewa kitendo hicho na baadhi ya wahudumu hapo kwenye hospitali ya St. Gregory. Basi nitaweza kuwekea hapo muweze kutizama kwa macho yenu na mtaweza kusikiliza kitu gani ambacho wanakiongelea. Hivyo basi sitakuwa na mambo mengi ya kusema, zaidi tu ningeweza kusema kwamba, na labda ningeweza kukuacha na swali. Je, ukienda hospitalini ushawahi kujiuliza, ama pengine unajua unaweza kutoka nyumbani mganga akakuambia kwamba wewe unasumbuliwa na ugonjwa fulani, unaumwa kitu fulani. Ushawahi kujiuliza wala kumuuliza daktari, je, kwa nini nimeumwa ugonjwa kama na huu na kwa sababu gani nimeumwa ugonjwa kama na huu? Kwa sababu mara nyingi watu tunaenda hospitalini, unafika hospitalini daktari anakuambia kwamba wewe unasumbuliwa na ugonjwa fulani. Basi hapo hapo waga tunaweza kuchukua maamuzi, wala swali ya kwanza si kumuuliza daktari waga ni kwamba nina uwezo wa kupona ama sitopona. Lakini tunasahau kwamba mtu ukiwa unaumwa basi utakuwa na sababu ambayo itakufanya wewe uumwe. Ama ukiumwa ugonjwa fulani, ipo sababu ambayo imesababisha mpaka uumwe ugonjwa. Mara nyingi waga wanasema ukiumwa kikohozi basi kama sio baridi basi yawezekana pengine labda umetumia vitu vya vumbi vumbi. Unaona? Hivyo basi ukienda hospitalini hakikisha unatambua kwamba naumwa, kwa nini nimeumwa? Unamuuliza daktari wako, kwa nini nimeumwa? Kwa sababu kuna magonjwa mengine watu wanaambukizwa bila wenyewe kufahamu, kwa kuweza kuwa wakimya na kutokujieleza na kutokujitetea mbele za madaktari. Na unajua ndugu zetu wazungu ni vitu ambavyo wanatumia kuweza kunufaika. Unaweza kuwa mgonjwa alafu akaja akwambia kwamba kuna magonjwa mengine ambayo unaumwa, ili mradi tu uweze kuingiwa na pressure, waweze kukutibu, alafu gharama ziweze ili ziweze kuwa nyingi ili waweze kufaidika zaidi. Kwa hiyo itakuwa vyema zaidi ukienda hospitalini, hata kama hujui lugha ya Kiingereza wala lugha yoyote, ili jitahidi uweze kuuliza ili uweze kuelekezwa vizuri kuhusiana na afya yako. Usiweze kukubali chochote kile ambacho wanakuambia hospitalini, usiweze kukubali chochote kile ambacho wanakuagiza kwamba wewe unaumwa hiki, tunatakiwa tukufanye hivi. Unatakiwa uulize kwanza, naumwa hiki inatokana na nini na kwa nini niumwe hivi? Kwa maana hakuna ugonjwa ambao unakuja bila sababu, na kila ugonjwa una sababu na kila ugonjwa una kinga yake. Hivyo basi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwatakia tahadhari njema na kuweza kujiandaa kwa kile ambacho kinaendelea. Unajua nchi hii ambayo tumeweza kuja, nchi za wazungu na mambo mengi. Na ulikuwa nami Simon Damas Tiger Mtumbadi. So endelea kutufuatilia, pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na ukitufollow kwenye akaunti zetu za Instagram utakuwa umetisha zaidi.